Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu siku ya leo ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu zetu mbalimbali za kufundishana, za kupeana elimu na za kuweza kupeana tiba. Siku ya leo Dr. Chikalamoto nimekuja kuwaelezea maada ya viumbe wa baharini. Viumbe wa baharini au viumbe wa mtoni, viumbe wa ziwani. Lakini kitu kikubwa nataka tuzungumzie siku ya leo viumbe wa baharini ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba. Bahari ni bahari ambayo imetapakaa dunia nzima. Dunia nzima ambao sasa katika bahari kuna baraka kubwa sana. Kuna viumbe ambao wenye nguvu kubwa sana. Kuna majini wenye utawala mkubwa sana. Kwa hao majini waliopo katika bahari ni majini wengi wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika bahari kuna viumbe vya namna mbalimbali vinavyopatikana nchi kavu. Yaani na maana sehemu tunazoishi binadamu nchi kavu na viumbe vilivyopo. Kama nchi kavu kuna mbuzi, na maana baharini napo kuna mbuzi. Kama nchi kavu kuna ng'ombe, na baharini kuna ng'ombe. Sasa hivyo viumbe vilivyopo katika bahari, Mwenyezi Mungu amevipa nguvu, amevipa baraka kubwa, kwa maana vinamcha Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana unapokuja tunafanya makafara kwa kutumia maji ya bahari, au unapoletwa baharini unafanyiwa kafara na unaogeshwa haya maji ya bahari, yanakuwa ni yenye kukupa baraka na yenye kufungua mambo yako, kwa sababu bahari ni bahari ambayo imetakata, na ndio maana bahari haikai na kitu chochote kichafu. Bahari uchafu wote, na hata maji yanayotoka katika mto yakiingia baharini yanajitenga na maji ya baharini, kwa sababu hayamezi kitu chochote kichafu. Uchafu wowote unaotoka nchi kavu, uchafu wowote tunaotupa binadamu hauwezi ukakaa ndani ya bahari. Kwa hiyo baharini kuna neema kubwa sana, baharini kuna baraka kubwa sana. Kwa sababu hiyo ndio maana kunakaa viumbe wazuri, viumbe wenye nguvu, kwa sababu hawahitaji uchafu, hawahitaji kukaa sehemu ambao ni najisi. Sasa ndio maana bahari haimezi uchafu aina yoyote. Kitu chochote utakachokitupa katikati ya bahari lazima kitafuti, lazima kipelekwe nje. Kitu chochote kitakacholetwa na mto kwenye bahari lazima kitoke, kwa sababu ni sehemu ambayo ni sehemu tukufu, ni sehemu ambayo inakaa viumbe wenye karama, ni sehemu inayokaa viumbe wenye kubri kubwa sana, ambao sasa kwa ukiwa mtaalamu, ukiwa ni mganga mtaalamu, au ukiwa ni mtu ambaye unaweza ukasoma visomo kwa uzuri zaidi, ambao umesoma, umepata elimu ya kusoma, au sio kama Qur'ani au hata kama Biblia, unaweza ukaja ukaweza ukamtoa mtu kwenye matatizo kwa kutumia maji ya bahari. Unaweza ukaja ukamtoa mtu, ukamtakasa mtu kwa kutumia maji ya bahari. Kwa hiyo nataka niwaeleze siku ya leo, unapoona mtaalamu yoyote anakuleta sehemu ya bahari, ina maana anakuja kukutoa kwenye janaba ulilokuwa nalo, anakuweka huru, anakuja kukukutanisha na malaika na majini wa bahari, ili wewe uweze ukawa safi, ili wewe uweze ukatakata, ili wewe mambo yako yakaweza kufunguka. Kwa hiyo mimi Dr. Chikalamoto, watu wangu wengi sana ambao nakuja kuwafanyia visomo huku, aidha akiwepo au asiwepo, napotumia kuomba malaika wa bahari, majini wa bahari, ina maana napata mafanikio mapema sana kwa kuweza kupata majibu ya yule mtu nayekuwa namfanyia ile kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba hii bahari kutokana na kwamba ilivyokuwa imewekwa neema na nguvu na kipawa, ni kitu muhimu na ni nyenzo kubwa sana, na ni sehemu kubwa sana ya kuja kuinua maisha ya mtu, ni sehemu kubwa ya kuja kutoa mikosi ya mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuthamini. Unapokuwa umekaa hata huko nyumbani, njoo upate hata maji ya bahari, njoo uoge, njoo utoe nuksi, njoo utoe baraa, njoo utoe mikosi katika bahari, kwa sababu unakuja kukutana na malaika wazuri, unakuja kukutana na pepo nzuri huku katika bahari. Kwa hiyo ndugu zangu, na kwa siku ya leo ningependa muelewe hilo kwa ufupi. Tutaendelea kuelimishana kwa vitu gani vinavyo, faida gani inayopatikana humu, na vitu gani utakavyo, majini gani utakayoyatumia katika bahari yatakupa nguvu na kukuelimisha, na wewe mwenyewe unaweza ukaita viumbe gani vinavyotoka baharini vikaja vikakupa neema na nguvu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto kwa namba ya simu 784994048, utapata faida ya mambo mengi sana. Asanteni sana.